Nikupende sana wewe, niwe wako milele. Nikupende sana wewe, niwe wako milele. Ni mafundi mko bize mwenzenu, naimba kweli, hata mchangii hata kufurahia, nawasaidia kufagia kweli, kupunguza makatio kwenye chumba chenu cha ufundi, hata mnisapoti kuimba.
Sana. Tunampa sasa. Sasa Dasifa, hata muda hatuna, yaani tumetingwa kweli kweli.
Tupate wapi ndugu yangu? Yaani hizi nguo hizi
Eh?
Eh, sana.
zina haraka.
Naona tingo
We, hivi hapa nashona hiyo nguo ya Zawadi.
Zawadi wa ICS wa pale wapi Majanta.
Isiwezi unaita mchezo. Isiwezi hapo ningekuwa busy.
Eh?
Australia. Sio hii tu. Nashona ya nani?
We usinidanganye we, zinapanda ndege hizi mnazoshona.
Christela. Canada. Canada, Marekani sijui ni Marekani.
Sasa unafikiri mchezo? Mimi tu hapa nina
Zinapanda ndege.
Ehe.
mimi hapa tu nina majoo ya mtumishi David wa Canada.
Zinasafiri.
Nina majoo yake manne mpaka niamalize hayo majoo, na hapo hatuwezi tukafanya uzembe tucheleweshe, maanake hizi nguo hey.
Kumbe mnadanganyana mjini we. Wenzangu tuko hapa, mi nafagia humu, kumbe mnashona majua kwenda Canada, Australia, au siti
Eh, si unamfahamu Australia?
Australia.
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 Unamfahamu mtumishi David?
Leta ufagio chini.
Si ndio yule ambaye tunafanya naye ibada yule,
Unafahamu?
Yule tunakuwa namuona kwenye ibada ya Telegram ile
ibada za mtandao. Eh,
Yule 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 yule.
Telegram ndo namshonea majoo
eh,
Ndio.
eh,
kwenye nguo mnazoshona zinapanda ndege.
eh.
Zinapanda ndege.
Eh?
Tumeshapanda samani ibada hizo. Wapi mimi kushona nguo ya Australia?
Ah!
Ningekuwa kijijini kwetu kule. Ibada inafanyika zamani.
Manake hata kama huyo mtu angesema, hata kama angesema ashonee huko huko ni changamoto.
Ila nyie
Nguo zile tunavaa ibadani ni tofauti, watu wengi hawazijui kwamba tunashonaje.
Kweli kabisa. Hata mafundi wa kizungu hawajui.
hata cherehani zenu za ubora.
Kama mi hapa natumia ni umeme.
Hapana, sina la kusema, nitoe na koti.
Hapa
Nashangaa.
sasa wewe Dasifa, eti wewe unatushangaa sisi.
Ehe.
Sasa sisi ndio tukushangaa wewe.
Eh.
Mimi nashangaa kwenye mtandao.
Nini mdogo? Ehe.
Mara uigiza kama Muislamu.
Eh.
Kweli
Mara na mawigi. Umewahi kumuona?
hata mimi namshangaa. Kuna siku nikwambia alikuja hapa, alikuwa amejipaka na nilia.
Eh.
Vyekundu vyekundu.
Na wali.
Mara na wigi.
Eh.
Mara wewe useme kama Mchaga, mara Mnyakyusa.
Vya umu. Eh.
Sasa kwa nini Dasifa?
Eh.
Sijui unatafutaga nini au unataka umaarufu?
Sasa ndugu zangu, niwaambie kitu. Niwaambie kitu. Hadi kwenye ibada zetu kuna kijana ameshuhudia akasema yeye alikuwa anakuwa bize na mabinti, yani binti hawezi kumsogelea kirahisi, anajifanya yuko bize, lakini ndani anawatamani sana. Akasema mimi nilikuwa hivyo. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye kijana hawezi kunisogelea wala hawezi kunipigia mahesabu kirahisi kirahisi, lakini mimi ndani nasema mwa nampataje kama huyu, nampataje?
Ndio.
Ila kwa nje najifanya mtakatifu, yani mtulivu, nimeokoka na mpenda Yesu, kumbe ndani malaya, kahaba, cha wote, mama huruma. Sasa basi, baada ya Mungu kunisaidia, natumia njia nyingi ili nionyeshe watu kwamba kuishi bila tamaa inawezekana.
Ndio. Na hizi njia umeanza kuzitumia saa hizi au
Sasa hivi nimekuja kupata msaada wa ibada, lakini zamani wewe kuigiza kama nimekufa,
umekufa?
kama nataka kufa. Kuna siku tulikosea shuleni.
Ila wewe Dasifa bwana.
Ile siku tulipewa kazi na mwalimu wa Kiswahili tukachelewa kupeleka. Badala yani ule muda ambao tulitaka tupeleke kazi yake, akaingia mwalimu wa Kiingereza tukiwa form 4. Basi yule mwalimu alipoingia tukakosa muda wa kupeleka, alafu ikaonekana ni dharau kwa mwalimu wa Kiswahili, ametupa kazi ya wanaita group discussion, unajua?
Na tunaelewa group discussion.
Mbarikiwe.
Tunaelewa.
Basi tumechelewa kupeleka ile kazi, muda ukapita, akatufuata mwalimu mwenyewe. Alipotufuata akatupeleka ofisini, halafu sisi ni form 4.
Ndio.
Akasema sasa nyie, na kweli tulikuwa tumekosa sana kwa sababu tumechelewesha kazi yake.
Ndio.
Amekaa ofisini anasubiri tupeleke ili atusaishe, tunachelewa.
Ndiyo.
Basi akaandaa fimbo za kutosha akisema nyie viburi vyenu kuanzia leo, si mnajidai mna viburi, leo ndio mtaelewa ama zangu ama zenu.
Ndio.
Basi mimi siku ile nika afu sijajarabia, si unajua kujarabia.
Eh.
Huko kwenye makalio ili akipiga fimbo isiingie moja kwa moja, sijaweka chochote.
Ah. Ah.
Tumefika ofisini, tumekalishwa mle.
Eh.
Hapo nikawaza moto unawaka, nikajipanga kwamba nikipigwa fimbo ya kwanza tu lazima niigize nataka kufa.
Eh. Eh. Kwenda sifa.
Kweli sasa.
Tulipofikishwa mle tukapangishwa mistari miwili, wavulana mbele, wasichana nyuma. Ameanza kupita mwalimu wa kwanza, nikaandaa hasira moyoni. Yaani nikaandaa hasira nikisema nataka nilie sasa hivi. Nikusanya hasira, nikaanza ku kwa hiyo nilipopigwa kafimbo kamoja kanibusti.
Ah.
Nilikuwa nimeinama hivi nikaruka, nikajifanya nataka kufa yani.
Ah.
Na kweli kweli ile siku ningekufa yani, kumbe maigizo yani unakuwa unaigiza kitu ambacho kinaweza kikawa halisia, umewahi kukiishi au unakijua kwa undani, ndio mtu anaweza akakuelewa zaidi.
Eh. Mm. Ndio. Oh.
Kwa hiyo sasa ile siku nimeigiza kama nataka kufa, na kweli watu walijua nataka kufa.
Mfu.
Wakapigwa wanafunzi wenzangu, wakapigwa fimbo mstari wa kwanza, wakapitiwa mara ya kwanza, mara ya pili, si mara ya ngapi.
Ah, we Dasifa we.
Mimi nafanya kama nataka kufa hapa.
Eh.
Sasa nilipokuja kujua kwamba hapa kibao kinanigeukia niigize vya serious kabisa.
Eh. Eh.
Mwalimu mmoja akasema, wewe Bujura unanitania eh? Zamu yako, sogea huku, wenzio wote wamepitiwa, wewe hesabu walizopitia wenzio na wewe ndo hizo hizo unapitiwa. Ikabidi pale nifanye vya ukweli kama nataka kufa. Kwa hiyo mimi maigizo sasa hivi nafanya maigizo kwa ajili ya Bwana.
Kwa kweli.
Lakini niliwahi kufanya maigizo ili yani kama nataka kufa. Na ile siku wengine walipigwa mafimbo mengi. Mafimbo mengi.
Eh.
Basi mimi nikapona hapo hapo. Kweli mwalimu akajua kwamba nitamfia, akaniacha nikaachwa. Nimeenda darasani, nimekaa dakika mbili tatu, nikajirudi, maisha yakaendelea na wengine.
Eh.
Kumbe ulikuwa unaigiza. Sasa wadogo zangu niwaambie hivi, kama nilikuwa tayari kuigiza kama nataka kufa ili nipone fimbo, itakuwaje?
Ndio. Ah, kwa kweli.
Nishindwe kuigiza kwa ajili ya Mungu huyo ambaye amenisaidia, ameondoa tamaa.
Kweli kabisa.
Unajua tamaa?
Ah, eh.
Tunafahamu tamaa.
Mtakuwa wenzangu labda mmezaliwa takatifu.
We, kuna watakatifu.
Nilikuwa na tamaa.
Eh?
Watakatifu.
Nilikuwa na tamaa.
Eh.
Nilikuwa na kizini. Mawazo mabaya.
Ah, ah.
Mawazo mabaya.
Eh.
Short.
Ah.
Eh.
Short.
Eh. Eh.
Yaani unakuta unatembea mtaani, uko busy na kazi zako, mtu anakushtua, wewe unajikuta mwili wote unatetemeka hivi. Kwenye bajaji, kwenye daladala.
Eh. Eh.
We, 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 we.
Eh.
Usiage. Ukilala usiku unamwota huyu, unamdownload huyu, unamwota huyu, unasema huyu siwezi kumpata huyu, huyu hapana.
Dasifa. Ndio. Ah. Eh.
Ila kwa mfano tu, kwa mfano, unamwota huyu, unamwota huyu, unamwota huyu, unamwota, unaona fundi amechoka, nguo za Canada zinamchosha, anataka na kusinzia.
Ah. Ikatokea. Ndio. Eh.
Unamwota huyu, unamwota huyu, unamwota huyu, unamwota huyu. Sasa hivi nikilala eti nasinzia mwa.
Eh.
Eh.
Usingizi kabisa.
Nasinzia.
Unalala kabisa fofofo.
Kuna kucha kabisa, yani nikilala nalala kabisa.
Zile shida shida zile.
Short.
Shot.
Hamna.
Tamaa.
Kwa hiyo ndio maana naigiza muda mwingi. Mimi nilikuwa nikimwona muda mwingine aliwahi kusema mchungaji Mbarikiwa kwamba kuna wengine mkiona mbwa wanapandana basi wewe mapambano.
Kumbe. Eh. Aha. Kweli matatizo, shida.
Kuku.
Eh.
Bata,
Eh.
Unasemea kuku.
farasi.
Unasemea kuku.
Eh, kuku.
Eh.
Dada yetu mmoja aliyesema eti alikuwa akiona farasi kulingana na kazi alikuwa anafanya, akiona farasi wamepandana basi na yeye anajikuta hali mbaya.
Shida.
Moya hatukuwa watu, tulikuwa mbwa, wanyama, kuku, bata.
Eh. Kweli kabisa. Sasa kumbe Dasifa, wewe unavyoongea mimi kwenye mtandao ni kwamba wewe umesaidika, unataka na wengine wasaidike.
Yaani nimesaidika sana, ndio maana nikiamua naigiza kama kabibi,
Ah. We.
Ah, ndo maana una
nikiamua
Kumbe.
njia nyingi.
naigiza kama Muislamu.
Sasa mimi nikasema mtu gani anajidhalilisha namna hii kwani dada mbona nilikuwa najizini? Mara mimi nilikuwa nawaza vijana wananisumbua kichwa.
Mara shoti, mara nilikuwa namwaza mmoja baada ya mwingine, nikilala nakuta jogoo amewika, sijalala.
Sasa mbona napenda kujidhalilisha? Ah.
Namwaza huyu, namwaza huyu, namwaza huyu, kumekucha, sijalala.
Eh. Ah. Eh, eh, eh.
Sasa hivi naona nalala usingizi unalalika. Ndio
Eh, kweli ni halali
Eh.
maana napiga kelele kwenye mitandao
kusema bwana. Kweli ni
Kweli
kwamba
halali sana.
kweli kweli
mabinti na wenyewe wavuke.
Kweli ni
Kwa hiyo siachi
kweli, yani
halali.
kuongea.
Mungu akubariki.
Usiache.
Amina.
Kazi yako ni
Amina.
Amina.
njema,
Amina, amina.
Yaani
kazi yako ni njema.
Nitaendelea.
safi sana.
Sasa na nyie mkipita huko mwambie mabinti wengine
Eh, eh. Aha.
Eh.
kama kuna binti huko amesaidika, Shoti.
Eh. Ah, sitaacha, sitaacha.
Simu ondoka. Mawazo mabaya.
Siachi. Sitaacha.
Mwambie waje niwasaidie.
Sawa.
Wengine wapitie kwenye chaneli yangu.
Chaneli yako inaitwaje?
Sifa wa Yesu.
Alafu na namba ya simu.
0627581184.
Safi sana.
Umeona?
Imeisha.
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 Mbarikiwe sana.
Amina.
Mbarikiwe na Bwana Yesu.
Amina. Sisi tunaendelea na nguo za Australia.
Endelea kushona Shona, shona, shona. Ila mmenishangaza. Mji tunadanganyana we. Eti tunashona nguo za kwenda Australia.
Australia, Canada.
Canada,
Zinapanda ndege.
Na zingine za kwenda Marekani.
Lakini kusema kweli wewe, tungeshonea wapi? Mimi ningebaki nashona makorijo, nafahamu makorijo? Nguo za ovyo ovyo, yaani naunga huku kitenge cha njano, huku chekundu, huku pinki, huku zambarau. Lakini kwa ibada bwana. Zimetupandisha thamani.
Ndio makorije.
Makorija ningekuwa nashona zamani, yaani bila ibada hizi.
Yaani zile za vilaka vilaka.
Eh, ndio nguo ambazo tulikuwa tunategemea kushona.
Weka za vilaka.
Ila tumekuja huku ibada. Ah, unadhania ni fukuza pepo zile za kufukuza pepo, za kutembea mapepo? Hapana, hizi zinakupa akili bwana. Ah, unaona kanguo kaka kitambaa kagarama nashona chimika kitambaa kagarama eh. Sikuwahi kufikiri. Yaani mimi najua kitambaa cha mwisho cha gharama polisi
Na hiyo simu ya nani?
Ya fundi mkuu.
Wewe fundi unamiliki simu.
Tachi.
Kwani si yaani nashona nguo.
Kwenye mtandao ukimtafuta unampata fundi huyu.
Unaandikaje?
Sara Au Sara Ephraim.
Fundi mkuu. Fundi mkuu.
Facebook Sara Ephraim.
Facebook Sara Ephraim. Unakuta shuhuda zangu.
YouTube.
Sara fundi mkuu. Nashona nguo za kike na za kiume.
Unampata. Na mimi usinisahau.
Nashukuru.
Mimi ukiingia Facebook Anastasia Smas.
YouTube?
Ukiingia YouTube Anastasia Smas hilo hilo, japokuwa kule sasa sijarusharusha mali nyingi, lakini najipanga yani nipate simu ya ubora. Kwa hiyo kule kutachangamka sana.
Nashukuru jamani, nashukuru.
Kweli, Wewe ulikuja umetuelekeza bwana.
Mungu awabariki. Vya kuongea wakati mwingine. Wakati mwingine.
Amina.
Nashukuru.
Amina.
Mungu awabariki.
Amina.
Amina.